The Big Interview nikiwa na Charles Odero. Na katika The Big Interview kwa mara ya kwanza tunaenda kufanya mahojiano na mmoja kati ya wagombea wa nafasi ya juu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, kwenye nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho taifa. Charles Odero anakuwa ni mgombea wa tatu hadi hivi sasa ambaye rasmi tunamfahamu akihitaji nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa na kumrithi mwenyekiti wa tatu wa hivi sasa ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe, kamanda huyu ambaye amejenga misingi mizuri na mingi ya mfano ya kukumbukwa katika nafasi ambayo anaihudumu hadi hivi sasa, na ameeleza kwamba na adhima ya kutetea nafasi hiyo kama mwenyekiti taifa katika uchaguzi ambao utaenda kufanyika mapema mwezi Januari mwaka 2025. Charles Odero, wewe tumekuona jana ukichukua fomu ya kugombea wenyekiti wa taifa Chadema, hasa katika kanda ya kaskazini ukichukulia kule Babati, amini Karatu. Tueleze Charles Odero kwanza ni nani na adhima hii imeanza lini ya kuhitaji nafasi hiyo kubwa kabisa katika ngazi ya siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Odero ni baba wa familia. Ni baba wa familia. Odero ni mwanachama wa Chadema. Odero ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mtetezi mkubwa wa haki za binadamu. Kwa hiyo ukizungumza juu ya Odero unazungumza baba wa familia, unazungumza mwanachama mwandamizi wa Chadema, unazungumza mtu ambaye ameifanyia mema nchi yake, ni mwanaharakati mtetezi wa haki za binadamu.
Historia yako kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ulijiunga mwaka gani? Umeshika nyadhifa zipi zinazokupa misuli ya kwenda kutunishiana na Mbowe pamoja na wengine ambao wameshatangaza azma hiyo?
Odero amekuwa mwanachama wa Chadema tangu mwaka 2000. Kwa hiyo katika nyakati mbalimbali Odero ameanzia chini akiwa mwenyekiti wa tawi. Odero alipokuwa Arusha amekuwa mwenyekiti wa kata ya Sokon 1, amekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana Arusha mjini. Odero amekuwa mwenyekiti wa chama wilaya. Odero amekuwa mjumbe wa baraza kuu, chombo kikubwa sana ndani ya chama cha Chadema, na vile vile Odero amekuwa mjumbe wa mkutano mkuu, chombo cha mwisho chenye maamuzi ya mwisho ndani ya Chadema. Odero amekuwa mkufunzi wa program maalum na muhimu kabisa ya Chadema ni Msingi katika kanda ya Serengeti. Odero amekuwa mkufunzi katika kanda ya kaskazini, mshauri wa masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa na mshauri na mkufunzi wa wagombea na masuala yote yanayohusu taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo Odero ni mtu ambaye ndani ya chama ni kiungo, mtu muhimu wa kutegemewa.
Nisingekuuliza swali hili ingekuwa direct haujawahi kupatwa na kadhia hii. Kuna wakati uliwahi kukamatwa, kama ni kweli utaeleza pia, kama sio kweli utakanusha pia, kutokana na kuhojiwa uraia wako ikizaniwa kwamba Odero, kwa sababu watu wengi wanaotoka nchi jirani pia wanatumia hilo jina la Odero Odero, huenda sio raia wa Tanzania. Hem, tueleze ilikuwaje na wewe ni raia wa wapi kiasili, unatokea mkoa gani?
Asante. Kwanza Odero anatokea jamii ya Luo, jamii ambayo inapatikana na ndo jamii pekee ambayo ina sifa ya kuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yaani sifa kwa maana kwamba jamii yetu utaikuta Sudani ya Kusini ambao ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jamii yetu utaikuta Uganda ambao ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jamii yetu utaikuta Kongo, mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jamii yetu utaikuta Kenya na jamii yetu utaikuta Tanzania. Kwa hiyo kote huko ni jamii ambayo na baadhi ya wenzetu kama akina Obama ambao wamekuwa Marekani.
Uliwahi kukamatwa kutokana na hiyo jamii kutawanyika ukahisi sio wa jamii ya Tanzania, na ilikuwaje maamuzi ya kukamatwa kwako?
Sio kwamba ilihisiwa, lakini ilikuwa ni njama tu ya kufanya mtu aweze njama ya kunyamazishwa tu. Na niliwaambia kwamba hayo ni matusi kwa sababu walinikamata wakati ninahudhuria mkutano wa kimataifa wa haki za binadamu hapa, na siku moja kabla tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa watetezi wa haki za binadamu pale hoteli moja hapo, hoteli ya Mount Meru, na nilizungumza swala la Kwa msimamo mkali kuhusu swala la mateso na unyang'anyi wa ardhi kwa jamii ya Masai. Sasa hilo jambo alikuwafurahisha dola, vyombo vya dola na watu wao. Kesho yake waliponiona kwenye mkutano ule wakahisi kwamba hapa huenda ikawa huyu bwana atakuja kuzungumza haya, kwa sababu kwa mwaka kuanzia 2022 tumekuwa na harakati kubwa sana za kutetea ardhi ya jamii ya Masai, kwa maana ya Loliondo, Ngorongoro, Msomera na kote ambako serikali ardhi ya wafugaji.
Ulithibitishaje kama wewe ni Mtanzania? Kwamba umezaliwa wapi?
Wala sikuiti na niliwaambia mimi nimezaliwa katika kijiji cha Bukama, kata ya Kigunga. Zamani ilikuwa ikiitwa wilaya ya Tarime kabla haijagawanywa mwaka 2007 na wilaya ya Tarime kuzaa wilaya ya Rorya.
Mara kadhaa umaarufu wako ulianza wakati ulipoishtaki serikali, hasa mwanasheria mkuu wa serikali. Ilikuwa inahusu nini ile?
Mimi sio mara ya kwanza nimekuwa na kashikashi na serikali, lengo likiwa ni kulinda raia, lengo likiwa ni kulinda utawala bora na utawala wa kisheria. Nilifanya hivyo kwa mara ya kwanza nilipomshtaki spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule Job Ndugai pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kwa kitendo cha Bwana Job Ndugai, spika kwa wakati huo, kumruhusu mtu ambaye hana sifa ya kuwa mbunge kuendelea kuwa mbunge, kwa kumruhusu aliyekuwa mwanachama wa Chadema na mbunge wa kupitia Chadema Cecil Mwambe ambaye alishatangaza kuhama chama. Sasa baada ya kuona hilo, Odero alichukua jukumu la kwenda mahakamani. Odero hakuishia hapo. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ilipoanzisha kanuni ambazo zilizaa tozo kwenye miamala ya simu, Odero alichukua hatua ya kwenda mahakamani. Matunda yake wananchi wanafaidi. Sasa kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo Odero sio mtu ambaye yeye kwamba anaona jambo linaharibika na anakaa kimya. Kwa Watanzania popote au wanaonisikiliza, wanaonitazama, kama leo walao kuna unafuu kwenye tozo za miamala ya simu, maana yake kwamba ujue aliyefanya juhudi hizo ndiye huyu anayeongea hapa, Bwana Odero.
Tumeona Lissu ametangaza nia, Mbowe ametangaza nia, lakini mchuano mkubwa ni kati ya Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa Mbowe. Wewe kuingia katikati yao hauoni kama inampunguzia nguvu Lissu ambaye kiasili kwenye nafasi hiyo ndiye anaenda kugombea kwa mara ya kwanza?
Sigombei mimi kwa ajili ya kumpunguzia mtu kura. Ninagombea kwa sababu nina brain, akili, nina idea, mawazo kwa ajili ya kuongoza chama hiki. Kwa hiyo sigombei kwa ajili ya kumsindikiza mtu.
Tumeona Lissu tayari alishachukua fomu, Mbowe alishachukua fomu. Kwa nini wewe usingeacha? Kwa sababu wewe umetokea mwisho huko,
Kuacha, kwanza niweke record sawa sawa. Odero ndiye mtu wa kwanza
ambaye ni wewe.
ambaye ni mimi kutangaza kwa taratibu zetu ndani ya chama kusudio la kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa kumwandikia katibu mkuu barua. Bwana Tundu Lissu aliandika, alifanya hivyo kwa nafasi ya urais na alifanya hivyo kwa nafasi ya umakamu. Na juzi Bwana Freeman Mbowe amefanya hivyo alipoongea na waandishi wa habari na hatimaye akaenda kuchukua fomu. Kwa hiyo na mimi nia yangu haikuanza leo. Nia yangu haikuanza tarehe 16 ambapo katibu mkuu alitangaza taratibu za uchaguzi wa taifa. Nia yangu ilianza miezi 6 kabla, na nimekuwa nikifanya hivyo nikiwaeleza wanachama wenzetu kwenye magrupu yetu ya chama kwamba Odero ninataka kuwa mwenyekiti kwa sababu 1, 2, 3, na nimefanya hayo kwa maandishi.
Miezi 6 inatosha mtu kutafakari kwamba naenda kuchukua nafasi kubwa ya mwenyekiti taifa wakati haujawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba 10.
Sio kwamba miezi 6 hiyo ndo ilikuwa ni maono yangu. Miezi 6 hiyo ni kuanza mchakato wa kugombea uwenyekiti. Lakini kabla ya hapo nimeeleza nimekuwa nani, nimekuwa mwenyekiti wa chama wilaya, nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana, nimekuwa mkufunzi ndani ya chama, nimekuwa kwenye jamii kanisani, mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa Kristo wa Katoliki kwa kifupi VIWAWA, parokia Mererani, dekania ya Arumeru, ambayo dekania ya Arumeru inabeba parokia ya Mererani, Mbuguni, Nambala, Tengeru, Polisingis, Maji ya Chai, Usa River, Kikatiti. Kwa hiyo kote huko nimekuwa.
Umewahi kugombea nafasi zipi? Inaweza kuwa ni kwa idadi tu, na ngapi ambazo umewahi kushinda na umewahi kushindwa ngapi?
Nimeshindwa uwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Arusha. Tulikuwa wagombea wawili, Bwana Efata na Nyaro. Alipata kura 2 na mimi nilipata kura 1. Na vile vile nimewahi kushindwa udiwani kata ya Baraa, ambapo nilikuwa nagombea na aliyekuwa meya wa manispaa ya Arusha kwa wakati huo Laizer, na ambaye anaweza kufuatilia, ni very interesting story. Mimi nilikuwa nakaa kata ya Sokoni 1. Ilikuwa ni mwaka 2010. Wakati nakaa kata ya Sokoni 1, Chadema ilikuwa bado haijawa na nguvu jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo mpaka hatua ya mwisho saa 8 mchana kata ya Baraa ilikuwa inapita bila kupingwa. Sasa chama kikaniomba kwamba bwana, okoa jahazi. Nikasema sawa. Nikaenda nikachukua fomu.
Mgombea ambaye alikuwa na kura moja vijana, Bavicha.
Ndio. Na kumbuka kura moja, lakini wapiga kura walikuwa ni watatu. Kwa hiyo nikaenda nikagombea udiwani kwa eneo ambalo mimi kata ambayo nilikuwa siishi, lakini sheria inaniruhusu. Kwa juhudi hizo nimefanya kampeni, na bahati mbaya katikati ya kampeni nikawa nimefiwa na baba mzazi. Kwa hiyo ikabidi baadaye niweze kurudi. Lakini katika juhudi hizo nilipata kura 920 dhidi ya kura 1200. Mpinzani wangu ambaye ni mwenyeji wa kuzaliwa kata ya Baraa amekuwa diwani kwa awamu karibia 4 na amekuwa meya wa manispaa. Kwa hizo ni juhudi.
Kwa hiyo hapo ulishindwa pia.
Nilishindwa. Lakini angalia mafanikio hayo.
Sasa Yani ya mafanikio lakini yaliyokupelekea kushindwa.
Na hayo mimi kwangu siiti kushindwa. Ninaita ni milestone.
Hiyo milestone unahisi ni mtaji utakaoenda kuwashinda Lissu na Mbowe ukiwa katikati yao?
Yeah. Na namshukuru Mungu kwamba kwa matumaini makubwa ninakwenda kuwa mwenyekiti wa chama hiki, nikikabidhiwa kijiti hicho kutoka kwa mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake pamoja na makamu wake pale Dar es Salaam.
Ukiwa na maana gani? Kwa sababu hii ni miamba na inahitaji kuwepo pale.
Sigombei kwa sababu kuna miamba. Ninagombea kwa sababu ninajiamini, nina idea kama nilivyosema, mawazo, nina akili, brain, nina maono, nina agenda.
Historia pamoja na ajenda zako, historia yako inaonyesha wewe ni mtu wa kushindwa. Hauoni kwamba kushindwa huko huenda kumekupa ujasiri wa kuendelea kuona hata ukishindwa hauwezi ukapata stress zozote kwa sababu ni mazoea yako?
Na naweza nikasema kwamba tabibu mzuri ni yule ambaye amewahi kupatwa na shida hiyo. Kwa hiyo mwenye kuweza kuwahurumia zaidi maskini wanaolala njaa ni yule ambaye anakumbuka njaa.
Sasa tunaendaje kumpa uwenyekiti taifa mtu ambaye alipata kura moja kwenye level ya jumuiya ya vijana? Tunaendaje kumpa taasisi kubwa ambayo inahitaji maelfu ya watu wawe chini yake, ikiwemo tu alishindwa kwenye jumuiya hasa kwenye mkoa wa Arusha?
Kazi ya uwenyekiti wa chama taifa, moja ni kuwa kiongozi wa viongozi. Kwa manake kazi yangu kwa mujibu wa katiba hii ina ni kuongoza vikao vinavyonihusu, kwa maana vikao vya baraza kuu, vikao vya mikutano mikuu, lakini vikao vya kamati kuu. Nyingine ni kuwa msemaji mkuu wa chama katika masuala ya kijamii, katika masuala yote ndani ya jamii, na kueneza sera za chama na misimamo ya chama, lakini kuratibu na kusimamia uratibu wa shughuli zote za chama. Na unapozungumza juu ya kusimamia, maanake nakwenda kusimamia watendaji wote wa chama, viongozi wote wa kuchaguliwa. Na maanake kwamba kwa lugha rahisi, ukishakuwa na brain na akili nzuri na idea nzuri na mtu ambaye una uwezo wa kutengeneza mifumo imara ndani ya chama, Sio kwa sababu imara, yani ukishatengeneza mifumo mizuri ndani ya chama, manake ile mifumo itafanya chama kijiendeshe.
Inaonekana una mawazo mengi, ila wapiga kura tu huku mwanzoni ndo walikuwa hawakuelewi.
Huwezi kueleweka kabla hujaomba kitu.
Sawa.
Mbowe unayemsema leo, Lissu unayemsema leo, hawakuwa hivi miaka 20 iliyopita.
Wagombea watatu, wewe, Mbowe na Mheshimiwa Lissu, wao wakawa wapiga kura, wewe ukawa mgombea peke yako. Kati ya hizi kura mbili ya Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe, unahisi ni ipi itakupigia kura na ipi haitokupigia kura?
Kwa mahusiano mazuri nilionao hao mabwana, wote watanipigia kura. Nina mahusiano mazuri na Freeman Mbowe, nimefanya mafunzo kwa wagombea katika jimbo lake vizuri tu. Nina mahusiano mazuri na Bwana Tundu Lissu, tumekuwa na mijadala naye hata kwenye magroup kuhusu tukinyukana kwa mawazo kuhusu mageuzi ndani ya chama, minyukano ya kimawazo, na nimekutana naye mara nyingi tu. Hata juzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tulikutana naye Tarime katika kampeni zetu. Kwa hiyo wote hao mabwana wawili, Bwana Freeman Mbowe na Bwana Tundu Lissu, wote marafiki zangu, wote tuna mahusiano mema na ninaamini kura zao hawatapoteza, watanipa, kwa sababu wao ni wapiga kura.
Wote watakupa. Watakupa. Okay, tunairudisha upande wa pili. Wapiga kura. Haya, tunarudisha upande wa pili.
Yeah.
Una kura moja, kuna Mbowe, kuna Lissu. Wewe ni mpiga kura, kwao unampa nani?
Hapana, mimi ninagombea.
Ule ule mfano sasa, ugombei, umekuwa mpiga kura, wagombea ni wawili. Wao ulisema watakupa wakiwa wao sio wagombea, wewe ukiwa unaomba kura. Imegeuka sasa, wewe hugombei, unapiga kura. Kwenye hawa majabali wawili unampa nani?
Hapana, katika hilo sio swali la kujibu hapa, kwa sababu kwa nini hilo swali nikisema kwamba ninampa?
Una kura moja, una kura moja. Kama wewe umeweza kuwajibia ambao hawapo, akasema watakupa wewe, wewe mwenyewe unashindwaje kuchagua katika hao wawili?
Hapana, mimi siwezi kuwapigia kura.
Umesema una brain wewe.
Ndio, siwezi kuwapigia kura kwa sababu mimi ni mgombea.
Ehe. Wote hawafai kwako. No, tumetoa hiyo tumechukulia mfano. Wewe sio mgombea na watazamaji pia wanachukulia huo kama mfano.
Yeah.
Odero angekuwa hagombei katika hawa wawili, angeenda na nani?
Hapana, kwa sasa nitatunza jibu hilo. Yeah.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba wote hawafai?
Huwezi kusema no.
Unawaona wanafaa au hawafai?
Kwa nyakati mbalimbali hawa viongozi wetu wawili Bwana Freeman Mbowe na Bwana Tundu Lissu kwa nyakati mbalimbali wamekuwa watu wema, kwa sababu lazima nitambue juhudi zao kama ambavyo natambua juhudi za Edwin Mtei mzee wetu muasisi, mwenyekiti wa kwanza wa Chadema. Natambua juhudi za mwenyekiti wetu wa pili marehemu Wakili Bob Nyanga Makani, na natambua hivyo hivyo natambua uwezo na mema ya Bwana Freeman Mbowe mwenyekiti pamoja na Bwana Tundu Lissu makamu wake. Kwa hiyo wote ni watu wema ndani ya chama chetu, ni watu bado ambao tunawahitaji, na hata baada ya mimi kushinda Januari, wote hao ninawahitaji, ninawahitaji, ninawahitaji na nitaendelea kuwahitaji ndani ya chama chetu. Ni hazina. Mbowe ni hazina, Bwana Lissu ni hazina, wote ni hazina.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba una ushawishi kwa sasa mkubwa kuwazidi wao unapoenda kwa wajumbe, ama utaenda kuupata pale pale ukumbini
Kwa sababu nimeuza sera zangu kwa watu na ninaamini uchaguzi ni ushawishi na ni ushawishi wa sera. Kwa mfano mimi ninapozungumza juu ya mageuzi ndani ya chama, ninazungumza uwepo wa bodi huru ya uchaguzi ndani ya chama ambayo kwa sasa haipo.
ambayo haipo sasa,
Kwa sasa
na aliyepaswa kuiweka ni Mbowe,
hapana, sio kwamba alipaswa kuweka. Haya ndo maono sasa uone kwamba anayoyaona Mbowe, anayoyaona Lissu kuhusu chama ni tofauti na anayoyaona Odero. Odero anaona kwamba ili kujenga chama ambacho smart, chama ambacho ni bora, lazima chama hicho ndani yake mifumo yake ya uchaguzi, namna ya kupatikana kwa viongozi, lazima mfumo wake uwe bora, na mfumo bora
ambao huo ubora haujawekwa na Lissu wala haujawekwa na Mbowe hadi sasa.
hawajafikiria kama nilivyosema, wana mawazo wao.
Kwa hiyo kwa sababu hawajafikiria, hata ile kura yako moja usingewapa.
Nasema yani sio kwamba uwezi, yani haya ni maono.
Au kura ungewapa alafu ndo wakafanyie kazi?
Una uwezo wa kuwapa kura, lakini una uwezo vile vile kuwanyima, lakini una uwezo wa kuwashauri hata kama umewapa.
Umeshindwaje kwa miaka yote?
Yeah.
Umeshindwaje kuwapa hayo maono?
No, nimesema kila mmoja ana maono katika uongozi na ana priority zake, vipaumbele vyake. Kwangu mimi Odero, kama nikipewa ridhaa ya kuongoza chama hiki, ninaona nina maono ya moja, kufanyia mageuzi ya kindani kabisa, sio mabadiliko, mageuzi.
Miongoni mwa mageuzi kwenye uchaguzi, unahisi kuna haja ya kuondoa ukomo kwenye nafasi ya wenyekiti taifa?
Na mimi nimesema kwamba sio tu kitaifa, nimezungumza kuondoa ukomo kwenye ngazi za kanda pamoja na ngazi za taifa. Lakini mimi sio tu hayo.
Hiyo nafasi nina interest nayo sana, ndio maana specific nikamwambia kwamba ni muhimu kuondolewa ukomo.
Yes, nafasi hizo mbili ni muhimu. Kwa maono yangu ninaona kwamba tunaweza tukaweka time limit kwa ajili ya ukomo kwa nafasi hizo kutokana na unyeti mkubwa sana wa nafasi hizo.
Tumeona baada ya Lissu kutangaza adhima ya kugombea, ameshambuliwa sana, watu wakihitaji mwenyekiti aendelee, mwenyekiti tuvushe, mwenyekiti tuvushe. Kwako mashambulizi yako kwa kiwango gani? Au wewe hauna madhara ndio maana hujashambuliwa?
No, yawezekana sishambuliwi kwa sababu nina hoja ambazo wakizitizama wanaona yes kwamba Odero katika hili ana hoja, kwa sababu ninapozungumza kwamba kuwepo na bodi ya huru ya uchaguzi
Ambayo Mbowe ameshindwa kutengeneza.
wote wameshindwa, Bwana Freeman Mbowe na Bwana Lissu, na sio maono yao, nisitumie neno kushindwa, sio maono yao katika ujenzi wa mifumo.
Lissu wameshindwa. Yeah. Kwa hiyo hitaji kubwa la wanachadema ni bodi ya uchaguzi.
Kwa hiyo kila moja No, sio bodi. Nimesema hitaji letu ni kuwa na chama smart, chama bora. Sasa chama smart upimwa na nini? Mtu akija leo kufanya assessment kwa chama kwamba nyie Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunawafanyia assessment, lazima uangalie katiba yenu imekaaje, namna gani mnapata viongozi wenu, je, kuna uhuru gani, kuna usawa gani katika kupata namna, na je, kwa sababu mimi maono yangu ni kuwa na chama ambacho ni serikali mbadala, chama ambacho tutakaposhika dola ni kuandaa chama na viongozi ambao tayari wako well prepared.
Lissu anashindwa nini kufanya hivyo?
No, hayo ni maono yake.
Mbowe anashindwa nini kufanya hivyo?
Maono ya Lissu, maono ya Bwana Freeman ni maono tofauti na ya kwangu. Nimesema katika haya ni maono yangu ninayoyaona mimi Mbowe yaoni, anayoyaona Mbowe mimi sioni.
Hata ukiwashauri pia ni watu wasiosikia, ndio maana unataka uende mwenyewe.
No, katika suala la kushauri unaweza ukashauri, lakini ukishauri mtu mzuri vile vile anayeshauri. Sasa sio tu swala la kushauri, ninapaswa nikae kwenye kiti ili hayo ninayoyaona tuweze kusimamia, kuweze kufanya. Na nimesema kwa mfano ndani kwenye mageuzi hayo ni maeneo hayo, na nimesema katika bodi hii lazima iongozwe na watu ambao wana sifa ya ujaji.
Sawa, sifa ya ujaji. Turudi kwenye swala la uchumi. Ulizungumza kwamba unahitaji uchumi imara wa chama. Vyanzo vya mapato vya Chama cha Demokrasia na Maendeleo unavifahamu ni vipi?
Chanzo cha kwanza kabisa ni watu, kwa sababu tunazo rasilimali kama mbili au tatu. Tuna rasilimali watu, tuna rasilimali fedha na vitu. Kwa chanzo kikubwa cha kwanza kabisa ni rasilimali watu tulionao. Ukishakuwa na mtaji wa watu milioni 1, watu 500,000, tayari una mali, una fedha, kwa sababu ndani ya hao watu utakutana na wataalam, ndani ya hao watu utakutana na wafanyabiashara, ndani ya hao watu utakutana na wajasiriamali, ndani ya hao watu utakutana na vitu, watu ambao watatoa majumba yao, watatoa ardhi yao kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za chama, watu ambao watatoa pesa zao, na watu ambao watatoa magari, pikipiki na kadhalika.
Mbowe sehemu ambayo anawapigia wagombea wenzake ukiwemo wewe ni kwamba yeye amekilea chama hichi kwa fedha zake na jasho na damu. Wewe una kiasi gani cha fedha cha kwenda kuongeza au kutunisha mfuko wa chama uendelee kuwa na nguvu, kwa sababu siasa bila fedha hauwezi ukaendesha.
No, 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 ni kauli ambayo sikubaliani nayo. Mbowe kama mwenyekiti, kama mwanachama wa Chadema ana sehemu yake kwenye chama hicho. Odero ana sehemu yake, mwingine ana sehemu yake, kila moja.
Kila mmoja unayemuona kwenye Chadema ana mchango wake. Mchango tu kuwa mwanachama ni mchango, kwa sababu anapiga kura. Yaani ukishakuwa mwanachama wa Chadema na unakisaidia chama hicho, na msaada mkubwa niwaambie ni kule kusapoti chama na kule kukipigia kura chama.
Unakubali
Huo ni msaada mkubwa sana.
Kuliko fedha na mamilioni ya Mbowe anayotoa.
Fedha wala nani amesema kwamba Mbowe anatoa mamilioni na fedha?
Yeye mwenyewe amesema.
No. Anatoa kama ambavyo wanachama wengine. Sasa katika kutoa huku tunatoa kulingana na mtu alivyobarikiwa au alivyojaliwa.
Unaenda kuwa mwenyekiti, unaenda kuwa mwenyekiti taifa, unafahamu kwamba akaunti za fedha zinasoma jina la mwenyekiti na sio la chama.
Huo ni uongo ambao ni watu wasiokitakia mema Chadema.
Mgombea mwenzako Lissu ameliongea hilo.
Kwa sababu katika hali ya kawaida chama cha siasa, labda niwaambie au nikwambie kwamba chama cha siasa ni mali ya umma. Na ndio maana kila mwaka jinsi ambavyo halmashauri ya jiji la Arusha linavyokaguliwa na CAG, vivyo hivyo Chadema na vyama vingine vyote vinakaguliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo haiwezekani hata siku moja leo hiki chama ambacho ni chama cha siasa kinachoshindana na chama kilichoko madarakani CCM, alafu CAG aliyeteuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alafu aende akague chama ambacho kinashindana na CCM, alafu akute kwamba kuna akaunti zinasoma kwa jina la mtu, alafu aweze kuacha hivi hivi. Hii haingii akilini. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo si kweli.
Awali ilikuwa inaaminika kwamba ukigombea nafasi ya mwenyekiti taifa kuna mawili, ufukuzwe chama ama ukutwe na sintofahamu ambayo inaweza ikatafsiriwa kwamba adhima yako ya kugombea ndiyo imesababisha hiyo sintofahamu kutokea. Hilo halikukufanya uwe na mashaka wakati unafikiria kugombea nafasi hii?
No, kwenye siasa kuna porojo nyingi na propaganda nyingi, na mimi Odero siamini katika propaganda ambazo hazina maana. Hizo ni propaganda na ni propaganda ambazo lengo lake ni kudhoofisha chama chetu, kudhoofisha demokrasia na kukatisha tamaa vijana, wanawake ambao wangependa wawe sehemu ya uongozi wa chama chetu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hizo propaganda ambazo nimesema lengo lake ni kudhoofisha chama, kudhoofisha demokrasia na ni kukatisha tamaa katika mambo ambayo hayapo kimsingi.
Unaiona wapi Chadema baada ya uchaguzi huu, mwenyekiti akiwa ni Freeman Aikael Mbowe?
Wanachama, uchaguzi ni mali ya wanachama. Uchaguzi sio mali ya Mbowe, sio mali ya Bwana Tundu Lissu, sio mali ya mgombea Odero wala mwingine. Uchaguzi ni mali ya wanachama. Uchaguzi ni mali ya wajumbe halali watakao kwenda kufanya uchaguzi huo, na ndio maana ukaitwa uchaguzi. Yeyote ambaye atapewa ridhaa pale Dar es Salaam katika uchaguzi ulio huru, haki na wenye kuonekana, yani free, fair and credible election, yani uchaguzi ulio huru, wa haki na wenye kuaminika. Kwa hiyo yeyote atakayechaguliwa pale Dar es Salaam, mimi au Bwana Tundu Lissu au Bwana Freeman Mbowe au Bwana Mapunda na mwingine na wengine ambao watajitokeza, hao ndio watakuwa viongozi wetu.
Mbowe unamuona wapi baada ya uchaguzi akiwa kiongozi kama mwenyekiti, atawavusha ama?
Endapo wanachama watampa ridhaa kwenye sanduku la kura kupitia uchaguzi ulio huru, haki na wenye kuaminika, manake kwamba chama kitasonga mbele, na kwa sababu kwa kutumia katiba hii.
Lissu unamuona wapi akiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema?
Kadhalika kama Lissu akipewa madaraka hayo halali na wanachama kwenye uchaguzi ulio haki, huru na wenye kuaminika, chama chetu kitasonga mbele.
Odero unamuona wapi akiwa mwenyekiti?
Sasa Odero akiwa
Yeye maelezo yanabadilika kidogo.
hapana, Odero vile vile akikabidhiwa, chama chetu kitaendelea kwa kasi.
Oh.
Na uzuri sasa, tofauti ya Odero, Mbowe na Lissu ni nini? Mbowe na Lissu huwezi kuwatenganisha. Mfupa uliomshinda Mbowe ndio uliomshinda Lissu. Mafanikio ya Mbowe ndio mafanikio ya Lissu. Kwa hiyo watu lazima waelewe haya mambo. Ukimtaja Mbowe umwachi Lissu, ukimtaja Lissu umwachi Mbowe, kwa sababu Mbowe ni mwenyekiti, makamu wake ni Tundu Lissu. Kama kuna yani, kwa hiyo mtu hapa ambaye lazima Watanzania na wanachama wa Chadema Wamuone kwa jicho la tofauti, jicho la mahaba, wamuone kwa mahaba makubwa ni Bwana Odero. Kwa nini?
Ambaye ni wewe.
Kwa nini? Kwa sababu yeye hayupo miongoni mwa hawa watu. Kwa hiyo kama mmoja wa wagombea hawa analalamika, maanake analalamikia failure yake na ya mwenzake. Mbowe akilalamika kushindwa, yani yoyote ambayo hayakwenda sawasawa ndani ya Chadema chini ya uongozi wa Mbowe, maanake ni kwamba ni kushindwa kwa Mbowe na kushindwa kwa Bwana Lissu.
Kwa nini unaunganisha hivyo?
Kwa nini? Kwa sababu katiba hii imesema kazi ya mwenyekiti na kazi ya makamu. Unapokuwa makamu wa mtu, manake kwamba Mbowe, Lissu wote kwenye vikao vyote vya maamuzi ndani ya Chadema hakuna hata kikao hata kimoja ambacho Mbowe anakaa Lissu hakai. Hakuna kikao chochote. Yeah. Zaidi kuna kikao ambacho Lissu anakaa Mbowe hakai, ambacho ni kikao cha kushughulikia masuala ya nidhamu.
Tukiwa tunakaribia kwenda ukingoni kabisa, unahisi kuna haja ya kupata mawazo mapya ya uongozi hasa kwenye nafasi za juu hizi ya mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi? Kuna haja au haya mawazo yaboreshwe ya Mbowe na wengine?
No, kuna haja kubwa sana, na haja ndio maana niko hapa na nikiwa na focus kubwa sana katika mageuzi ndani ya chama na kuwa na chama ambacho kitakuwa kimbilio la watu, chama ambacho kitakuwa kimbilio la vijana. Tunao vijana hapa, kwa mfano vijana waliozaliwa miaka ya 98, 2000, hawa kwa bahati mbaya
Wakimuona Mbowe wanaogopa, wakimbia.
sio wanaogopa. Yawezekana Lissu na Mbowe hawana lugha yao, lugha ya hao watu, lakini yawezekana focus ya Lissu na Mbowe sio ajenda ya hao watu, lakini ajenda ya Odero juu ya hao watu, juu ya kundi hili la vijana ambao mimi nikikaa, nikiamka, nikilala, nikiwaza, ninawaza hawa vijana kuhusu swala la uchumi na ajira, kwa sababu, na ndio maana nimesema nikiwa mwenyekiti wa chama hiki nitasimamia ruzuku 5% ya ruzuku na fedha tunazopata kama chama kwenda kwenye uwekezaji wa ajira kwa vijana na wanawake. Na hilo ni la msingi sana, kwa sababu ninaguswa na swala la ajira na uchumi wa watu wetu. Mimi binafsi ninaguswa na mambo matatu kwa raia wa Tanzania au manne. Jambo la kwanza, ninaguswa sana ninapoona mtu anaamka asubuhi anywi chai, anakunywa maji ya uvuguvugu ambayo yametiwa sukari. Ninaguswa sana ninapoona leo kwenye mitaa yetu, ukienda kwenye mitaa yetu unakutana na miguu ya kuku watu wanakula. Ninaguswa na swala la usalama wa chakula kwa watu wetu. Ninaguswa na watu wanapolala pabaya, chumba kimoja, mtu ana familia na watoto watatu, watoto wawili wa kike, mmoja wa kiume, alafu wengine wanalala sebuleni, baba na mama wanalala chumbani. Ninaguswa na swala la makazi bora.
Ukiwa kama mwenyekiti taifa Chadema, unawezaje kutatua hayo uliyoeleza?
Yeah. Sasa unawezaje? Unapokuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, nina majukumu yafuatayo.
Unatoa ajira.
Moja, nina jukumu ndani ya chama changu ambao ni majukumu ndani ya chama. Pili, nina majukumu kwa mujibu wa katiba hii kuisemea jamii, kuilinda jamii na kuitetea jamii. Na pale ambapo hatujawa madarakani, lazima nishinikize serikali iliyopo madarakani pamoja na kutoa ushauri mzuri na ushauri bora, ili haya ninayozungumza, usalama wa chakula, usalama wa mavazi, usalama wa makazi bora kwa raia na ajira na uchumi wa watu wetu.
Mashinikizo yamekuwa hayatoi matunda chini ya mwenyekiti Mbowe. Wewe utakuja na mashinikizo kwa staili ipi?
No, chama lazima mwenyekiti wa chama hauongozi we mwenyewe kwenda, una machinery.
Mashinikizo yapi utatumia?
Lazima taifa lolote, lazima swala la majadiliano liwe ni swala muhimu sana.
Kwa hiyo utaendelea na majadiliano ambayo yanaonekana hayajazaa matunda kwa upande wenu.
Majadiliano hayakwepeki. Kiongozi yeyote asiyetaka majadiliano sio kiongozi.
Kwa hiyo wewe unatoka upande wa Lissu unakuja upande wa Mbowe.
Hata hapa tunajadiliana, wala sio upande wa Mbowe. Mimi approach yangu na maono yangu, hatuwezi kutengeneza jamii Hatuwezi kutengeneza taifa ambalo watu wake wazungumzi.
Kwa hiyo kiongozi anayegombea nafasi taifa wenyekiti Chadema kama hataki maridhiano, huyo hastahili kuwa mwenyekiti.
Maridhiano, nimesema maridhiano ni jambo muhimu, halikwepeki.
Anayekwepa hapaswi kuwa kiongozi.
Sikiliza vizuri, maridhiano ya binadamu kwa binadamu hayakwepeki. Binafsi we mwenyewe unaweza ukaamka asubuhi ukawa unatatizika, ninywe chai na vitumbua au ninywe chai na mkate. Hapo unahitaji maridhiano binafsi. Mwisho unafikia wewe na nafsi yako na roho yako na mwili wako kuridhia kula nini? Chai na kitumbua. Mnakuwa kwenye familia, ndani ya familia, kama mimi baba wa familia, kuna kwepo kutokuelewana, tunahitaji maridhiano. Jamii inahitaji maridhiano, nchi inahitaji maridhiano. Chadema wanahitaji maridhiano na ACT, wanahitaji maridhiano na CCM, wanahitaji maridhiano na vyama vingine.
Kwa nini Chama cha Mapinduzi, na wewe kama umeliona hilo unaweza ukazungumza, wameonekana wana interest, wanafuatilia kwa karibu uchaguzi huu, na unahisi turufu yao wangetamani kati yenu nani awe kiongozi pale?
Chama cha CCM hakiwezi kuacha kufuatilia yanayoendelea Chadema, na kadhalika. Chadema kama chama serious hakiwezi kuacha kufuatilia yanayoendelea. Hao watu ni washindani. Hao watu kwa hapa Tanzania ni kama Simba na Yanga. Ni kama Simba na Yanga. Kocha wa Yanga hawezi kuacha kufuatilia yanayoendelea Simba. Akiacha hivyo yeye ni mjinga.
Kwa hiyo wanatamani awe nani pale unavyotazama?
Sasa kutamani sio msimamo wa CCM, na nikisemea kwamba eti CCM wanatamani fulani awepo, nitakuwa ni muongo.
Kwa hiyo wewe huna ushawishi ndani ya CCM wala huna ushawishi ndani ya Chadema.
Nitakuwa nasema nikisema kwamba eti CCM wanamtaka mtu ndani ya Chadema, nitakuwa muongo na nitakuwa nawakosea. Na kiongozi mzuri sio mtu ambaye anaanza kuwasemea watu katika mambo ambayo mimi nafahamu ujenzi wa taasisi. Nikisema CCM anataka fulani awe ndiye mwenyekiti, manake nini? Manake ninamaanisha kwamba CCM wamekaa vikao, wakaazimia kwenye vikao vyao vya kichama kwamba fulani ndio tumuunge mkono, jambo ambalo si sahihi.
Kwa hiyo
Haya ni maoni ya raia, na nirudie kusema hivi, kwa nini watu wanafuatilia chama uchaguzi wa Chadema? Kwa sababu Chadema ni mali ya umma. Kwa hiyo umma wa Watanzania, pasipo kujali kwamba wewe ni mwanachama wa Chadema, pasipo kujali, yani so long wewe ni raia wa nchi hii.
tofauti na chama cha Demokrasia na Maendeleo, kikitokea chama chochote chenye uwezo wa kusupport wewe kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, utapokea msaada huo?
Yawezekana msaada huo ukawa ni msaada wa sala. Sasa msaada wa sala siwezi, na maombi na dua siwezi kukataa.
Hata ukitoka CCM ni sawa, ACT Wazalendo ni sawa.
Nasema maombi, sikiliza, maombi, dua na sala. Mimi ninakwenda kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, chama ambacho ni mali ya Watanzania, ni mali ya umma wa Tanzania. Mtanzania yeyote ambaye anapenda maono yangu, misimamo yangu na mitizamo yangu, kwa mfano swala la ajira na uchumi wa vijana wetu, akiona kwamba hayo mambo yanamgusa, aniombee dua, afanye nini? Afanye maombi. Akiweza kutoa sadaka kanisani kwamba Odero ashinde, namshukuru.
Wamefanya dua, wamefanya maombi, umeshinda, umekuwa mwenyekiti taifa. Mbowe utampa majukumu gani? Lissu utampa majukumu gani? Au ndo utasema wamezeeka waende nyumbani wakalewa wajukuu?
Moyo wangu unanituma. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, Mbowe nikimshinda ataendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, lakini roho yangu na matamanio yangu kwa Bwana Lissu kuwa katibu mkuu wangu.
Kwamba wewe tayari tumejua unaenda na nani kwenye uongozi wako.
Hapana, hata yani maana yake kwamba utaona jinsi gani ambavyo sasa hii combination itanoga kwamba katibu mkuu wangu atakuwa Bwana Tundu Lissu ambaye ndo nimepambana naye, lakini kushoto kwangu atakuwa Bwana Freeman Mbowe, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti ambaye amehudumu kwa miaka 20, ana uzoefu na ana historia njema na mema amekitendea. Kwa hiyo manake nini? Chama kitakuwa salama na mimi Odero nitakuwa katikati ya miamba miwili yenye usalama, na miamba, katikati ya miamba kuna maji, na maji kazi yake ni kusafisha na kuleta kiu na uzima. Na sasa katikati ya Mbowe, katikati ya Freeman, katikati ya Mbowe pamoja na Bwana Tundu Lissu Yuko mtu anayeitwa Odero Maji.
Maji. Okay.
Yeah.
Swali langu la mwisho kwako. Unaona uchaguzi huu unaenda kuwa huru na haki kama mgombea?
Ya uchaguzi wetu utakuwa huru na wa haki, na ninatamani uwe huru, uwe wa haki na wenye kuaminika.
Viashiria gani vinaonyesha hayo?
Viashiria ni kwamba tayari yani ndani ya chama hatuna nini? Hatuna hiyo misuguano ya kuuana. Mpaka sasa tuna misuguano ya watu ambao na ni afya kwa demokrasia. Na mimi niwaambie, kama kuna kitu ambacho chama cha Chadema kinapaswa kijivunie katika uchaguzi huu ni kufundisha Chama cha Mapinduzi kwa vitendo kuhusu demokrasia. Wakati akina Majaliwa, makada wa Chama cha Mapinduzi, wanatangaza kwamba mwakani fomu itakuwa moja, Chadema fomu mlango uko wazi, atakaye na aje. Kwa wanachadema, wito wangu kwao, wakae, watembee kifua mbele, kwa sababu uchaguzi huu wao ni walimu wa demokrasia inavyofanywa.
Hamtohama baada ya
Kwa sababu chama cha CCM kwa bahati mbaya, unajua wao hawana uchaguzi wa mwenyekiti, hawana uchaguzi wa makamu mwenyekiti. Na maanisha Unajua ninamaanisha nini ninaposema kwamba hawana uchaguzi?
kwa mwaka huu.
Wao rais aliyoko madarakani ndio automatically wanampa uwenyekiti, na yeye ndo anateua makamu, alafu anakwenda wanapiga kura za ndio na hapana. Yeye ndo anateua secretariat yote hiyo. Kwa hiyo Chadema wajivunie na uchaguzi huu ndicho kipimo kizuri kwa Chadema, kwamba je, ni kipimo kizuri kwa Mbowe na Bwana Lissu kama mtu na makamu wake, jinsi gani wataweza kuwa na hekima, kuwa na busara
ya kukupisha wewe,
ya kunipisha mimi na kunikabidhi kijiti hicho kwa amani.
Okay, nikushukuru sana. Naitwa Charles Odero, ni mgombea wa nafasi mwenyekiti Chadema Taifa. Haya ni mahojiano ya awali tu kwa sababu yuko kaskazini, waliopo kanda ya pwani huko Dar es Salaam wao wanapata nafasi pia kufanya mahojiano. Sisi tupo.